Viashiria vitano vya mahusiano kuvunjika na makosa ambayo watu wengi huwa wanafanya pale ambapo mahusiano yanapovunjika. Hakuna bima ya mapenzi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba haijalishi utakuwa mcha Mungu sana, mwaminifu sana, mkweli, mnyenyekevu, mpenda amani, mvumilivu sana, mwadilifu sana na kadhalika, bado hauwezi kudumu katika mahusiano ikiwa mwenza wako ameamua kuvunja mahusiano yako baina yenu. Mahusiano kuvunjika inatokea kwa sababu ya kukosekana uvumilivu, juhudi za kuboresha mahusiano kukosekana kwa pande zote mbili na huruma kukosekana kwa pande zote mbili. Kabla ya mahusiano kuvunjika, huwa kuna viashiria vitano ambavyo watu wengi huwa wanapuuza, kisha baadaye wanaanza kulia na kujuta. Vifuatavyo ni viashiria vitano vya mahusiano kuvunjika. Pale ambapo mahusiano yanakwenda kuvunjika, mwenza wako au wewe mwenyewe unaweza kufanya yafuatayo mpaka pale ambapo mahusiano yanavunjika rasmi. 1. Mawasiliano kupungua. Kama mahusiano yanakwenda kuvunjika, unaweza kufanya hivi au utaona mwenza wako anafanya yafuatayo kwenye mawasiliano. Hakuna kabisa mawasiliano. Inatokea pale ambapo watu, mwanaume na mwanamke, wanaishi sehemu tofauti, labda mikoa, wilaya, miji au nchi, kisha kinapita kimya cha wiki, wiki mbili, mwezi au zaidi. Simu haipatikani na hakuna taarifa zozote kutoka kwa watu wa karibu. Nyingine ni kwamba mawasiliano hayaeleweki. Inatokea pale ambapo mwanaume na mwanamke wanaishi sehemu tofauti, labda miji, mikoa, wilaya au nchi tofauti, kisha kinapita kimya cha wiki mbili au mwezi bila mawasiliano yoyote, kisha baada ya muda simu mfululizo na SMS mfululizo, kisha baada ya hapo kimya kirefu sana kinarejea. Watu wenye tabia hiyo hufanya makusudi ili usiweze kuvunja mahusiano, ila wao wanaendelea na maisha yao kwa uhuru. Mtu wa aina hiyo anakuwa ameshakuacha muda mrefu, lakini anataka siku mkiachana ubaki wewe una maumivu zaidi. Namba 2, kutumia fedha nyingi sana kuliko uwezo wako. Pale ambapo mahusiano yanakwenda kuvunjika, utaona kwenye fedha unatumia fedha nyingi sana kuliko uwezo wako ili kumfurahisha mwenza wako, lakini haonekani kujali chochote, hasemi asante, zaidi anakuwa analalamika muda wote kwamba fedha haitoshi hata kama huna uwezo mkubwa wa kifedha. Kama mwenza wako anataka muachane, anaomba kiasi kikubwa sana cha fedha kuliko uwezo ili kushindwa kutoa fedha apate sababu ya kuibua ugomvi na kuvunja mahusiano rasmi. Ya tatu, kulaumiana sana mara kwa mara. Pale ambapo mwenza wako anataka muachane, ataanza tabia ya kuibua Pale ambapo mwenza wako anataka muachane, ataanza tabia ya kuibua ugomvi kila siku kwa vitu vidogo vidogo sana ambavyo havina msingi wowote ule. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu anakuwa na hasira kupita kiasi muda wote, simu hapokei na SMS hajibu, na endapo utauliza kuhusu ukimya wake anakufokea kutokana na kukujibu vibaya, kukukosoa kupita kiasi, kudai hana uhuru, kudai unampanda kichwani. Ugomvi pia unaweza kuibuka kwa sababu anataka fedha nyingi sana ghafla kuliko uwezo. Vile vile, ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu ya kuchelewa kurudi nyumbani. Anaweza kuvaa nguo yoyote ili upate hasira, uibuke ugomvi. Anaweza kuharibu mali zako kwa makusudi. Anaweza kusambaza umbea na taarifa za uongo kwa makusudi kukuchafua tu taswira yako. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu ya kutaka password kwenye simu yako. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu hataki kabisa kukutana kimwili na wewe kwa muda mrefu. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu ya fumanizi za mara kwa mara. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu anakufokea, kukutukana, kukujibu vibaya, kukukosea sana na kukukosoa sana, kufanya ujione mnyonge, kukufanya ujione kitu cha ajabu mbele yake. Anaweza kuanza kufanya mawasiliano na wenza wake wa zamani, yani ex wake. Anafanya hivyo kwa makusudi mbele yako. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu ya uraibu wa pombe kupindukia, kutumia dawa za kulevya au kuvuta bangi. Hataki kazi, anataka mtaji, unampa, anakula. Ukimtafutia kazi anaacha ghafla bila sababu yoyote ya msingi.
Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu anakuwa mvivu sana, anakaa ndani muda wote, hataki kazi yoyote. Na ugomvi unaweza kuibuka pia kwa sababu ya malezi ya watoto. Pia ugomvi mwingine unaweza kuibuka kwa sababu ya kufuata shinikizo la marafiki zake muda wote. Pia ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu anakumbusha tu makosa ya zamani muda wote. Akikaa anakumbusha tu makosa ambayo yalishawahi kupita kipindi cha nyuma. Wakati mwingine ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu ghafla amebadilika tabia, amebadili tabia, labda anakunywa pombe na hajawahi kufanya hivyo awali. Ghafla anataka muachane bila sababu yoyote ya msingi. Ghafla ameomba kazi nje ya nchi au mkoa bila kukushirikisha wewe, yani anataka kukaa mbali na wewe. Ugomvi unaweza kuibuka kwa sababu ya kutaka kubadilishwa hatimiliki za mali zako. Namba 4, kukumbuka mabaya yake mengi kuliko mazuri yake. Kabla ya mahusiano kuvunjika, utaanza kumchukia kisirisiri mwenza wako kwa sababu hauna furaha hata kidogo. Akija kwako unaweza kukumbuka mabaya yake tu kuliko mazuri yake kwa sababu hauna kumbukumbu zozote ili aliongea kwa lugha ya upendo zaidi ya kufokeana. Kutokana na kupeana tuhuma mara kwa mara, unaweza kuvuta kumbukumbu, unaona tu namna umetumia fedha nyingi sana kumfurahisha, lakini hana shukurani yoyote. Unaweza kukumbuka umeugua lakini hakujali chochote, lakini kwake umejitoa mhanga muda wote. Unaweza kuvuta kumbukumbu za kumfumania mara kwa mara lakini unavumilia. Unaweza kuwa na kumbukumbu za kuingiliwa kinguvu au anakaa muda mrefu sana hataki kabisa kukutana kimwili na wewe. Unaweza kuishi na kumbukumbu za yeye kukuibia mali zako na fedha zako nyingi, lakini umetoa msamaha, lakini anarudia mara kwa mara. Namba 5, mahusiano kuendeshwa na juhudi za upande mmoja. Kabla ya mahusiano kuvunjika, utaona unajitoa mhanga kwake muda wote, lakini yeye haonekani kujali chochote. Kwa mfano, unapiga simu mfululizo, kutuma SMS mfululizo, lakini yeye haonekani kujali chochote. Unaweza kuona unatumia fedha nyingi sana kumpa zawadi, lakini hajali kabisa. Unaweza kujiweka karibu na ndugu zake, lakini hakuna mafanikio yoyote yale. Unaweza kutaka kumbadilisha tabia muda wote bila mafanikio yoyote. Unaweza kumpa ushauri mara kwa mara, lakini haonekani kujali chochote. Unaweza kukaa kimya muda wote ili kumfurahisha, lakini bado anakuwa na hasira kupita kiasi juu yako. Hapa kuna mabadiliko ya mwili baada ya mahusiano kuvunjika. Baada ya mahusiano kuvunjika, utaona mabadiliko yafuatayo. 1. Kushika simu na kusoma SMS za zamani ili uone makosa yako bila mafanikio. Ghafla utaanza kumchukia kisirisiri, kumwombea mabaya, kutamani kumdharau, kupatwa na hasira, uchungu mkali sana moyoni na kujichukia hata wewe. Ya pili, kujikosoa, kujilaumu. Unaweza kujiona mkosaji, kujiona kituko mbele za watu, kuanza kulia muda mwingine, kutokwa na machozi, moyo kwenda mbio sana, kizunguzungu muda mwingine, kichefuchefu, kuumia kooni kutokana na hasira, kutetemeka, kubanwa na kifua, kupaniki, kuona aibu, kuona ukungu na kadhalika. Nyingine ni kubanwa na choo ghafla, kuhisi unataka kurukwa na akili, kuhisi unataka kudondoka chini ghafla, kushindwa kupumua vizuri, kupoteza hisia za mapenzi, kushindwa kutuliza akili sehemu moja, kuchanganyikiwa, upweke kupita kiasi, kujiona upo hatarini muda wote, kukata tamaa ya maisha na kupoteza hamu ya kula au vyakula bila mpangilio, kulala popote pale ambapo wewe unahisi unalala. D. Kuweweseka. Wakati unalala unaweweseka. Kulala sana mpaka unachoka au kukaa kitandani bila usingizi muda mrefu. Kuacha kufanya usafi binafsi kama kufua, kuoga, kusafisha chumba na kadhalika. Makosa ambayo watu wengi huwa wanafanya pale ambapo mahusiano yanapovunjika. 1. Kuamini hawawezi kupata mwenza mbadala, kuamini wataishi maisha ya upweke milele, kutaka kujenga ukaribu au kutaka maelezo ya kwa nini mahusiano yamevunjika. Kitendo hicho kinafanya yule mwenza ambaye amevunja mahusiano kukaa kimya sana, Hali hiyo huzidisha maumivu kwa yule ambaye ameachwa. Namba 2, kutaka kujenga naye urafiki husababisha kupata matumaini ya kurejesha mahusiano bila mafanikio yoyote. Kujaribu kumtoa kichwani haraka haiwezekani kumtoa kichwani na kwa haraka. Kumchafua kwenye mitandao, kutafuta mwanaume au mwanamke mbadala haraka ili kumkomoa, matokeo yake unaibuka ugomvi na mwenza mpya kwa sababu unakuwa hauna hisia zozote kwa mwenza mpya. Namba 3, kuendeleza mawasiliano naye husababisha kujipa matumaini ya kurejesha mahusiano bila mafanikio yoyote kwa muda mrefu. Namba 4, kumbembeleza arejeshe moyo nyuma husababisha upweke kupita kiasi kwa sababu anakuwa hana hisia zozote kwa muda huo, na vile vile kama mkiachana kwa awamu ya pili, maumivu yanakuwa makali sana kuliko mwanzo. Kumchukia sana na kumwombea mabaya haisaidii chochote. Mara nyingi maumivu yanakuja kisha kila shughuli ambayo unataka kuifanya haifanikiwi. Uvumbuzi wa hili sasa. Kwanza kabisa, tambua kwamba mahusiano kuvunjika ni sehemu ya maisha na hakuna binadamu yoyote ambaye asiyestahili kuvunja mahusiano na mwenza wake. Kitu cha kuzingatia ni kwamba hauwezi kuwa binadamu wa kwanza duniani kuvunja mahusiano na mwenza wako, na vile vile huwezi kuwa na wa mwisho. Mahusiano kuvunjika ni kama msiba. Hautakiwi kutumia nguvu kuondoa maumivu na uchungu mkali sana moyoni. Badala yake unatakiwa kukaa na kuomboleza maumivu hayo yaondoke kabisa. Yaani njia ni kama vile kuvuta pumzi ndefu kupitia puani, zuia pumzi kifuani, kisha hesabu sekunde 5, kisha ruhusu pumzi itoke polepole huku unahesabu sekunde 5. Fanya zoezi hilo kwa dakika 2 au zaidi mara kwa mara kutuliza mapigo ya moyo, hofu na kuchanganyikiwa. Vile vile unaweza kupiga miayo mfululizo, yawning, kutoa pumzi tumboni kuja nje kupitia mdomoni. Pumua haraka haraka sana kama vile bata, yani belly breathing. Fanya mazoezi mepesi ya viungo, kunywa maji mengi, kula vyakula bora kiafya, pumzika, pata mapumziko ya kikazi ili akili iweze kukaa sawa. Vile vile kaa kimya takribani siku 30 mpaka siku 90 bila mawasiliano yoyote. Epuka kupiga simu, epuka kutuma SMS, epuka kumfuata kimya kimya, epuka kumbembeleza. Badala yake onesha kwamba kuondoka kwake imekuwa fursa kwako ya kuboresha maisha yako kuliko kipindi upo naye. Tambua makosa yako kisha anza kutambua kuwa mahusiano yako mapya unakwenda kujenga mahusiano na mtu mwenye kuheshimu kingine. Hakikisha unaboresha muonekano wako, uvaaji wako, kula, vaa pendeza kuliko kipindi chochote maishani mwako. Watu wengine watakupenda ukiwa na furaha. Epuka kujitoa mhanga katika mahusiano mapya. Mtu akionyesha kukupenda, onyesha kumpenda. Akiacha kuonyesha upendo wako kwako, kaa kimya, acha kuuliza kuhusu ukimya wake. Mahusiano kuvunjika yanakuwa na maumivu kama umejitoa mhanga sana wakati mwenza wako amekaa kimya. Kama mtu yeyote anajitenga na wewe, jitenge naye. Huo unakuwa utaratibu mpya wa mahusiano mapya. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Media Tanzania.